Ayo TV bado ipo eneo la kivuko cha Kenya Basa kilichopo katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo gari imetumbukia kwenye maji wakati wakivuka mto Ngono kwa kutumia kivuko hicho. Leo ikiwa ni siku ya pili, lakini jitihada za kutoa gari hilo bado zinaendelea. Hapa tunaye mwenyekiti wa eneo hilo anaelezea historia ya kivuko hicho, huku akiibuka na hoja mbadala ili kuepukana na matatizo kama hayo. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Naitwa Omari Salim Karokola, mwenyekiti wa kijiji cha Buganguzi ambacho kipo ndani ya kata ya Bujugo, sehemu ambapo kivuko hiki kinamilikiwa na maeneo mawili, kijiji Buganguzi na kijiji Ntoicha, kwamba gari kwa linavuka. Sasa wakati linavuka ili gari kufika kule ng'ambo, kama unavyojua ule usawa wa kile nani hii milango mikubwa hii, si lazima igoti kwenye eneo hili gari iweze kuvuka. Sasa kutokana na kima cha maji kuwa chini, sasa alichokihitaji, nasikia habari nilizosikia, walihitaji kuweka level ya huu mlango pamoja na sehemu ile ya ng'ambo. Sasa gari iweze kuwa lirudi nyuma kidogo ili iweze kubalance. Sasa wakati inarudi nyuma likapitiliza, ndio likasababisha minyororo mingine ile iachie, likadondokea kwenye maji, ndio likaanza kupelekwa kule chini kule ambapo nadhani umeona.
Na pengine ulivyoambiwa kuna madhara yoyote yametokea?
Baada ya kupata hiyo taarifa nimekuja. Ni madhara kwa abiria hakuna aliyedhurika hata mmoja, isipokuwa tu ni gari tu ambalo limekwenda peke yake, na dereva mwenyewe bahati nzuri nimekutana naye hapa hapa, ndio nikawa namuuliza ilikuwaje, ndio akaanza kusimulia kama nilivyoelekeza.
Umekuwepo kwa muda mrefu hapo, unaweza ukatupa historia kidogo kwamba kivuko kina muda gani na kinawahudumia wakazi kama wangapi kwa maeneo haya?
La, kivuko hiki ni muhimu sana. Kimekuwepo nadhani katika historia yake ile ni tangu 1900 na kitu kimekuwepo na kinahudumia wakazi wengi. Licha ya kata hii ya Bujugo na kata ya Kishogo, lakini bado kuna watu wanatoka Katoro, wanatoka Kiamulaile, hata Kyaka wengine wanapitia hapa. Kwa hiyo kina zaidi ya watu wengi wanaohudumia, na nadhani mapato yanayopatikana yanaweza kusaidia pia hata kufanya ukarabati wa kivuko. Kwa hiyo TEMESA ingeweza kufanya kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba hiki kivuko ni muhimu na kinatumiwa na watu walio wengi, ili kukiangalia mara kwa mara.
Kwa muda uliokaa hapa, hii ni kama mara ya ngapi tukio kama hili linatokea?
Tukio la gari mara ya kwanza, lakini tukio la maji kama kisha mvua imekuwa nyingi kikaachia nani, kwa mfano kuna maeneo haya kama haya ambayo yameshazibwa hivi, likitoka kwa nguvu likameguka, hilo lina uwezekano wa kufanya kile kivuko kiachie eneo kiende tena sehemu nyingine. Ni kama mara ya pili, lakini kwa gari mara ya kwanza. Ninatoa wito kungetengenezwa sanduku la maoni, wale abiria wanaopita wakatoa maoni yao, yangesaidia serikali kujua kwamba ni kitu gani kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa nashauri pia kuwepo na ile box suggestions ambayo abiria anapovuka akiona changamoto iliyopo atoe maoni yake kwenye lile box. Liweke pande zote mbili, pande ya huku nadhani ipo, sijui kama zinatumika, lakini nadhani hazitumiki. Pengine wangekuwa wanatumia hiyo maoni ndio angewasaidia kuhakikisha kwamba wanatakiwa wafanye nini. Ingekuwa vema tukapata barabara, sio sehemu kubwa hii ya kupita daraja, na hata tungeweza kulipia tena pengine tukalipia kwa hela ndogo, lakini mtu aone uhakika wa kwenda na kwa wakati ule aliotarajia kuwa nao. Natoa wito huo, ingewezekana tufanye hivyo, serikali ilione umuhimu, na hasa ukizingatia kwamba hii ni barabara kuu ambayo pia inaweza ikaenda mpaka ikapita mpaka Kyaka. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo ni diversion ya barabara kuu.